Karibu tena mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi unaendelea kuitazama Nuru ya Nyota saa 3. Msomaji ni Kasuti Naomi. Huenda vita dhidi ya pombe haramu vikafika kikomo katika kaunti ya Kisumu baada ya moja wa naibu kamishna wa Nyakach Darwin Orina kuanzisha mradi wa kuunda matofali. Orina ambaye amekaa katika eneo hilo kwa mwaka mmoja unusu sasa, amesema aliguzwa na jinsi wenyeji walivyokuwa na nafasi nzuri ya kujitafutia ajira ila wakageuka biashara ya kuuza pombe haramu. Anasema mradi wa kuunda matofali ni njia moja ya kuwapa vijana watajitoa kwenye minyororo haramu. Kulingana naye, mradi huo unapania kusaidia ya vijana zaidi ya 1,000.
Nimesema sasa hii biashara lazima ndaleta kwa area yangu ya utawala, at least nione kama naweza nikasaidia vijana na pia nikijisaidia mimi mwenyewe. Manake tuliona vijana wengi wako idle, kuna pombe haramu, na tukaona ili kuwatoa kwa changamoto ya pombe haramu lazima tuanzishe project kidogo yenye italeta vijana pamoja. Kwa sasa nimeanzisha hii project hapa na bado inaendelea kukua. Tutaajiri vijana, tutahamasisha vijana wajiunge na hii biashara, sababu hii biashara haihitaji pesa yoyote, haihitaji elimu, inahitaji tu nguvu na labda ujuzi kidogo ambayo ni ya kawaida tu. Kwa sasa huu mradi, iwapo Mwenyezi Mungu atanifanikisha, kwa sababu kila jambo lazima tuweke Mungu mbele ndio tuendelee vizuri. Na target kama ningeweza ningepata wafanyikazi zaidi ya hata kama ni 20, na pia niweze kusambaza, kwa sababu naona area hii ni nzuri sana kwa matafari. Tuone kama zaidi ya vijana 100 wanaweza jiunga na hii biashara ambao ni majirani wa hapa, tuone kama inaweza kuwasaidia mahali. So far so good, wananchi wa sehemu hii wamenipokea kwa heshima sana. Chiefs ambao tunafanya na wao kazi, assistant chief, wameweza kuniintroduce kwa hii jamii, na pia wakaniambia changamoto ni ile vijana wengi wako idle. So mimi nikakaa chini nikafikiria, nikaona mradi tu ni hii ndio inaweza leta vijana pamoja, nikiendelea kufikiria kwa sababu hii ndio ujuzi niko nayo. Nikitoka ofisini nakuja na supervise hao, saa zingine naonesha example kidogo na kazi inaendelea. Wananchi wamepokea hii swala kwa uzito sana na wamefurahia, manake ni watoto wao watafaidika.
Tusaidia sababu sasa tunaweza kupata mahali ya kufanyia kazi na kupata angalau pesa kidogo ya kujisaidia nyumbani, na ukisave unapeleka shuleni.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo katika